Subscribe Mwananchi Digital.
Mtoto chini ya miaka 2 ameokotwa akiwa hai baada ya kutelekezwa na mtu asiyejulikana ndani ya hifadhi ya serikali kuu KIGOS MYOWOS karibu na kijiji cha Kiziba kata Ushirombo. Mkazi wa mtaa Mchangani Retisia Mahobe amesema akiwa na wenzake akitafuta kuni Juni 20 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi katika hifadhi hiyo ya serikali kuu ilisikika sauti ya mtoto, hali ambayo ilimfanya kufuatilia sauti hiyo na kukuta mtoto ametupwa porini ameviringishwa vitambaa huku pembeni kukiwa na sumu ya panya.
Mchangani, ubalozi wa Yusufu akatumia sasa.
Ni dawa ya sumu.
Madawa ya sumu.
Sumu ya Tumefika hapa hospitali ya wilaya kuja kumshuhudia mtoto ambaye jana ameokotwa na Wasamaria wema. Kuna mama mmoja alikuwa yuko porini akitafuta kuni na wenzake, na kwa bahati nzuri alitoka yeye pembeni kidogo, basi baadaye akasikia sauti ya mtoto. Sasa baada ya kusikia sauti ya mtoto akapata hisia kwamba inawezekana akawa ni mtoto bado yuko hai, akaenda na baada ya kufika pale akamwona kweli ni mtoto ambaye amefungwa fungwa vitambaa, na nafikiri waliomtupa walikuwa na dhamira vile vile ya kumdhuru, kumuua kabisa, kwa sababu ameonekana amefungwa fungwa vitambaa, lakini pembeni kulikuwa na sumu vile vile, sumu ya panya. Sasa tumefika hapa, lakini hali mtoto anaendelea vizuri. Tumekutana na waganga, hali anaendelea vizuri, na nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi, lakini kwa viongozi wa hospitali waendelee kuangalia hali ya afya ya huyu mtoto. Lakini nimefika hapa na OCD, na kwa ujumla kwa kweli vyombo vya usalama sasa vimeanza kufanyia kazi jambo hili. Sasa tumetoa maelekezo vile vile kwamba mtu yoyote ambaye kwa kweli atapata hisia kwamba kuna mtoto amepotea, basi atupe taarifa haraka sana ili kunusuru hali halisi ya huyu mtoto kutokuwa pamoja na wazazi wake. Lakini tutaendelea kufuatilia na vyombo vyetu vya usalama sasa vinaendelea kufanya kazi ya kuendelea kuona ni namna gani basi wanaweza wakagundua huyu mtoto anaishi sehemu gani, kwa sababu mpaka sasa hivi bado kwenye maeneo yetu mengi sana hapa tumeshatangaza hili, lakini bado hajajulikana mtoto yoyote aliyepotea.
Niko wodi hapa namba 3 ya watoto. Tumempokea huyu mtoto ameokotwa kutoka porini huko. Amekuja hapa, amepima vipimo vyote, amepima malaria, kapima damu, kucheki afya, tukaendelea na matibabu ya kumtibu malaria. Kwa hiyo mtoto huyu mpaka sasa hivi hapa hali yake inaendelea vizuri.
Subscribe Mwananchi Digital.